Na mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake Rais William Samoei Ruto pamoja na timu yake. Ground inazidi kuwa moto. Nataka nikuoneshe kweli vile William Ruto siku hii ya leo amefanyiwa upande wa Mlima Kenya pamoja na timu yake. Mtazamaji wangu, ndio nikuambie kwamba mtazamaji wangu, ground imeanza kuwa moto tena zaidi tukielekea kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kwanza kabisa mtazame vile Kimani Ichung'wah amefanyiwa nyumbani kwao.
Watu wa Juja hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru sababu ya ile kazi unafanya hapa Juja. Na hapa Juja, Mheshimiwa Rais, hii barabara yetu kutoka Nyashava kwenda Ndarugo na ile ingine ya Kimbo Matangine, tunakushukuru. Hii siasa ya Kiambu, nilikuambia tukiwa pale Kikuyu, hii siasa itatulia, sababu siasa ni mapambano, na tutapambana vile unapambana na wale wakora. Hata hapa Kiambu tutaongea na kila mtu, kazi yake ndiyo itamsimamia kwa ile kazi anafanya. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, vile nilikuambia tukiwa Kikuyu, hii Kiambu itajipanga na usikuwe na wasiwasi. Hawa watu wote wale wanasupport wewe ndio wengi. Harambee! Hebu nione tutam ya Rais William Ruto. Tutam! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko na James wa Mashukuru hapo, sema tu dakika moja mheshimiwa, sema jambo.
Haya, haya, harambee! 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 Your Excellency, nataka nikushukuru kwa kuja Kiambu. Unapokuja Kiambu unatuletea mabarabara. Unapokuja Kiambu unatuletea masoko. Unapokuja Kiambu unatuletea affordable housing. Leo umetuletea mpaka hospitali, na ndio maana tunasema Your Excellency, sisi ni two term. Harambee! Harambee! Wanapokuja kututusi tutaonyesha manyumba, wanapokuja kukutusi tutaonyesha mabarabara, tutaonyesha hata masoko. Mungu awabariki.
Haya,
Harambee!
nyinyi watu wa Kiambu mko na maneno. Unajua, kabla sijaita gavana, wacha niseme tuko hapa na Mheshimiwa Kahangara wa kutoka kule Lari, mpigeni makofi. Tuko hapo na Mheshimiwa Kagombe kutoka Gatundu South, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa wa Ruiru, pigeni makofi. Niko hapa na Karobio, memba wetu wa
So mtazamaji, huyo ni Majority Leader Kimani Ichung'wah, moja kati ya tegemeo kubwa yake Rais William Samoei Ruto upande wa Mlima Kenya. Huyu ndio mtu ambaye ni moja kati ya wale ambao William Ruto anatarajia ama anategemea wamsaidie kupata kura nyingi sana upande wa Mlima Kenya, na unaona yeye mwenyewe anakuwa rejected kabisa na watu wa nyumbani. Sasa nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto naye
Sijui kama tunaelewana. Nimewaambia wale jamaa wengine watafute sera, wakuwe na mpango, wakuwe na maono, wakuwe na ajenda, wawache matusi, wawache ukabila, wawache chuki, wawache kugawanya Wakenya, watafute sera. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na wakiendelea na matusi, mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness, nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana? Si walikuwa wananiletea fitina juzi? Oh, William Ruto amekonda. Oh, sasa hawa mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina. Tuendelee ama tuendelee bwana? Nikawaambia nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym.
Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice. Ama namna gani? Tuelewane. Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya. Shamba ya Ruaraka wali
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto siku hii ya leo akiwa upande wa Mlima Kenya. Nimekuambia kwamba hii ilikuwa ngome ya kisiasa ya William Samoei Ruto kabla ya 2022, lakini baada ya kupita na kumtoa nje Rigathi Gachagua mambo yakabadilika, na vile alikuwa anafikiria kwamba akimtoa Rigathi Gachagua watu bado watakuwa wanabaki kwa mtazamaji wangu serikali. Alipomtoa Rigathi Gachagua na baadhi ya watu kama kina Muturi au wote ambao walikuwa wameajiriwa kazi na Kenya Kwanza, alipowatoa popularity ya William Samoei Ruto ikaenda chini sana upande wa Mlima Kenya, kiasi ya kwamba tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto popularity yake imeenda chini sana upande wa Mlima Kenya, na ndio maana unaona watu kama Kimani Ichung'wah ambaye alipigiwa kura nyingi sana upande wa Kikuyu. In fact hakukuwa na mpinzani wake kwa sababu watu wote walikuwa wanamuogopa, wanajua kwamba huyu hakuna vile tunaweza tukampeleka nyumbani. Lakini sasa hivi tunapozungumza, akiongea watu wanampigia kelele. Hiyo inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, mambo sio mazuri hata kidogo kwa ground. Inaonyesha wazi ground ni mbaya sana. Inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, kwamba watu wa Mlima Kenya 2027 watafanya maamuzi ambayo ni tofauti na vile walifanya mwaka wa 2022, kwa sababu tunajua kwamba 2022 watu wa Mlima Kenya walipiga kura wakitaka kumpunish President Uhuru Kenyatta, wakitaka kumpunish Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anaonekana kama alikuwa anamtesa deputy president wake ambaye alikuwa ni William Samoei Ruto. Lakini sasa wakaona kwamba Uhuru Kenyatta alimsaliti William Ruto, ndio maana wakapiga kura against Uhuru Kenyatta wakitaka kabisa kuweza kumtoa kabisa Uhuru Kenyatta nje. Lakini mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa afadhali mara 100 kwa President William Samoei Ruto. Ndio maana unaona sasa hivi, mtazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya wana regret kuweza kumpoteza Uhuru Kenyatta, na wanasema kwamba kama wangejua wangemsikiza Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta mara kwa mara alikuwa anawaonya kuhusu kumchagua serikali ya Kenya Kwanza, akiwaambia kwamba iwapo watamchagua President William Samoei Ruto basi wajue kwamba mambo yatachemka kwa upande wao, wajue kwamba hakutakuwa kuzuri hata kidogo, mtazamaji wangu. So ndio maana unaona tunapozungumza sasa hivi Kimani Ichung'wah na wale timu ya UDA inakuwa inapata kibarua kigumu sana kuingia upande wa Mlima Kenya, haswa baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa na baada ya mambo ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia yatakuja kufanyika. Sasa watu wakawa wanaamini kwamba kumbe yale maneno ambayo tulikuwa tunaambiwa na Uhuru Kenyatta yalikuwa ni ya ukweli. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana sasa hivi kwake William Samoei Ruto kuweza kuhakikisha kwamba, mtazamaji wangu, ameweza kuconfuse tena watu wa Mlima Kenya wampigie kura tena mwaka wa 2027. So sijui una maoni gani, mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini nakuomba kama ni mara yako kwanza kututazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.